Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Fahyma. Fahyma bana na Van, Fahyma wa Vanny Boy bana, na amesema ya kwamba Fahyma, nilipitia wakati mgumu, yani alipitia wakati mgumu kupitia ukurasa wake wa Insta bana. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamitindo Fahyma ameandika, namshukuru Mungu kwa kila kitu. Namshukuru Mungu kwa kila kitu alichonitendea katika maisha yangu. Anamshukuru Mungu kwa kila kitu alichomtendea katika maisha yake baada bana ya kusemekana kabisa za ndani kabisa kuwa amesharudiana na Vanny Boy mzazi mwenzake bana. Anasema anashukuru Mungu kwa kumtendea kila kitu bana. Mwenyezi Mungu kafanya njia pasipo na njia. Anamshukuru. Aliendelea kusema haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi kwa huu umri wangu mdogo. Niliona sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Kwa umri wake mdogo hakuwahi kukata tamaa hata kwa dakika moja. Kwa hiyo namshauri hata Harmonize bana asikate tamaa hata kwa dakika moja. Haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi kwa huu umri wangu mdogo nilionao, sikuwahi kukata tamaa hata kwa dakika moja. Hakika kwa msaada wa Mungu nimeshinda ya dunia. Hekima, busara na uvumilivu ndo silaha yangu. Hakika hekima, busara na uvumilivu ndo silaha yangu. Hekima, busara, uvumilivu ndo silaha yake kubwa bana. Unaona bana, Fahyma huyo amezungumza, unaona amezungumzia swala lake yeye na Vanny Boy bana. Hili swala linamlenga Vanny Boy. Vanny Boy Boy. Na PAULA. Vanny Boy bana alimwacha mdada huyu na kwenda kwa mwanadada mrembo PAULA Kajala bana, lakini Fahyma alivumilia na akamwomba Mungu kwa wakati wote, hakupungukiwa hata dakika moja. Alimulia Mungu na Mungu amemjibu, kamrudishia RAYVANNY wake bana, kamrudishia mtu wake bana. Unaona bana, lakini wadau walikuja wakazungumza ya kwamba una hekima na busara wewe, una hekima na busara wewe, ndo uvae uchi kei nje, hapo ni cheke. Hapo mtu acheke bana. Una hekima na busara wewe. Hapo goja ni cheke. Mtu unavaa uchi. Vanilla bana, huyu amesema unavaa uchi. Lakini huyu hapa mwana mitindo akaweka emoji ya kucheka. Ila nchi yangu na ila nchi yangu na kafanikiwa nini? Kafanikiwa nini au kaweza kumove kwa RAYVANNY on RAYVANNY? Amefanikiwa nini? Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ashawahi kuamka bila kulala. Alishawahi kuamka bila kulala. Ulishawahi, yani umeamka asubuhi bila kulala. Kwa hiyo anamaanisha ulikesha. Ulishawahi kukesha ukimwomba huyo Mungu unayemsema? Lakini huyu hapa alikuja akasema bado hujakufa. Bado hujakufa binti, kaa kimya. Bado hujakufa binti, kaa kimya. Kimya. Na umshukuru Mola wako kwa madudu. Wanaume sio watu kabisa. Bado hujafika mwisho. Anaweza kuanza na mwingine mpya. Haujafika mwisho. Kaa kimya. Kaa kimya. Hujafika mwisho. Wanaume sio watu. Luki mami, luki mami, wanaume. Wanaume sio watu. Lakini Alita alisema ya kwamba safari ni ndefu sana, alafu kama ana umri mdogo alijuaje kwamba anayo yapitia ni matatizo? Kama una umri mdogo ulijuaje unayoyapitia ni matatizo?
Akaweka emoji za kulia. Umri mdogo mwisho ni miaka 19, ukiwa na miaka 20 tayari ni mtu mzima. Umri mdogo ni miaka 19, mwisho ni miaka 19, ukiwa na miaka 20 tayari umeshakuwa mtu mzima. Nitafute pesa nyingi, mtoto wa mtu atakuja kuvumilia mengi. Huyu amesema atafute pesa. Lakini huyu hapa alisema silaha yako. Lakini huyu hapa Jamila alisema Fahyma ni moto ila mapenzi. Ila mpenzi msomaji, hapo hakuna Mungu ndani yake, tumepigwa na kitu kizito. Hana hata hofu ya Mungu. Angelikuwa na hofu ya Mungu asingekuwa anavaa uchi. Hana hofu ya Mungu. Lakini huyu hapa Mrs. Anna, wanawake wengi bado tunahitaji ukombozi wa kifikra. Wanawake wengi bado tunahitaji ukombozi wa kifikra. Lakini huyu hapa PAULA ndoa ya dunia. PAULA ndoa ya dunia. PAULA Kajala ndoa ya dunia. Maake hapo ni cheke, mie nimenenepa. Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona ndio kwanza asubuhi, ndio kwanza umeanza safari. Ndio kwanza umeanza safari. Huyu hapa alisema ni kweli Mungu ndio silaha, ni kweli Mwenyezi Mungu ndio silaha. Lakini na mapema mno we kajukuu utapitia mengi zaidi ya hayo. Mapema mno wewe kajukuu utapitia mengi zaidi ya hayo. Bongo bana, hayo nayo ni habari kweli. Hiyo nayo ni habari kweli. Mwambie mapema sana. Ko alipitia tu anadhani yameisha, atapitia sana. Tunaona atapitia sana. Mbego. Naona bana atapitia sana. We, huyu hapa alisema we Fahyma, wewe tema mate chini kisha omba msamaha. Hujapita kwenye matatizo ya kimapenzi, hiyo ni cha mtoto, itakuja kubwa kuliko. We Fahyma, tema mate chini. Hujapita kwenye changamoto za mapenzi, utakuja upite kwenye changamoto inayokuja ni kubwa kuliko. Lakini huyu hapa, hakika wadada bado sana, kaeni na watu waliopitia changamoto za mapenzi, mtajua nini mapenzi, mtajua changamoto za mapenzi, sio hizo zenu. Unajua kabisa huyu mwanaume atakuja afanye hivi na bado unaenda pale pale. Hiyo sio changamoto. Utakuja upitie changamoto ambayo acha we acha. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, huyo ndio alikuwa Fahyma bana. Amesema amepitia mengi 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 sana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.